Majina naitwa Musa Elias Kabese, kwa neema ya Mungu ni diwani kata ya BUHALAHALA. Mara hapa tupo kwenye mtaa wa Moringe, ni kati ya mitaa minane ambayo inaunda kata yetu ya BUHALAHALA, na kama unavyoona soko hili ni soko la litahusisha masuala ya chakula na mabucha na mambo mengine. Kwa hiyo wafanyabiashara wale wakati wote watakuwa mahali hapa. Kwa hiyo ni soko kubwa kwa wafanyabiashara wetu wa wakati.
Naitwa Injinia Meja Samuel Hagu, niko halmashauri ya mji Geita na niko hapa kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu mnavyoona, kama mnavyoona mradi wa soko la Katundu ambalo ni soko la mazao mbalimbali ya chakula. Kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji, napenda nitoe taarifa fupi ya utekelezaji wa miradi. Mradi huu umeanza mwezi wa 10 mwaka jana na ulitarajiwa uishe mwezi wa 2 mwaka huu, lakini kutokana na sababu mbalimbali hasa hali ya hewa, mradi ulikumbwa na mvua nyingi sana hapo katikati, kwa hiyo ililazimika kuwa na kusimama simama mara kwa mara. Kwa hiyo mradi huu sasa hivi tumeubadilisha tarehe za umalizaji kwa sababu ya kazi zinazoendelea. Kwa hiyo tunatarajia kumaliza mwanzoni mwa mwezi wa 6 au mwishoni mwa mwezi wa 5. Gharama ya mradi huu ni bilioni 1 kwenye makadirio bajeti, lakini utekelezaji wake unaenda vizuri na tunatarajia kutumia chini ya fedha hizo ambazo ziada imeshatolewa maelekezo na mkurugenzi. Tumeanza ujenzi wa masoko mengine madogo ndani ya eneo hili ambalo ni soko la kuku na soko la samaki na majengo ya mabucha ya nyama mbalimbali ambazo zitakuwa zimepewa vibali vya kuuzwa hapa. Kwa ufupi, mradi unaenda vizuri. Utekelezaji unatekelezwa kwa mfumo wa force account, nguvu kazi, ambapo halmashauri ya mji imetoa wasimamizi ambao mimi ni msimamizi mkuu, lakini vifaa vyote vinaletwa na kampuni ya dhahabu ya GGM kwa mfumo wa utaratibu wa CSR. Na utekelezaji unafanywa na vikundi viwili. Kikundi cha kwanza ni kikundi cha magereza mkoa ambacho kimetoa wataalamu na wasimamizi ambao wanafanya kazi ya utekelezaji kwenye hili jengo linalosimama, linajengwa na magereza mkoa. Jengo la pili unaloona kushoto kwangu linajengwa na vijana wa Geita, wanajengwa na Zawadi na mafundi wenzake, na utekelezaji unakwenda vizuri. Utekelezaji mpaka sasa umefika 90%. Tunatarajia kufanya hatua za mwisho za kupiga floor na kupiga rangi kabla ya kuruhusu matumizi mengine. Kwa sasa hivi tuko kwenye hatua za umaliziaji kwenye majengo, lakini tumeanza utengenezaji wa sehemu ya kupaki magari na majengo na masoko madogo niliyokueleza. Kwa ufupi hivi ndio ndivyo ilivyo, na tuna hakika tutamaliza ndani ya muda ambao tumeukadiria upya baada ya mvua hizi kukatika. Na cha mwisho nafikiri ni nitoe shukrani. Nitoe shukrani kwa uongozi wa mkoa au serikali kwa ujumla, na hasa mkurugenzi wa halmashauri ya mji kwa jinsi anavyofuatilia na kuhakikisha kwamba kazi zinakwenda kwa mujibu wa taratibu na ratiba iliyokuwa imepangwa. Kwa ufupi ni hayo tu, nashukuru sana.
Lakini pia kuna miradi mingine ambayo pia tumetekeleza, mfano kama barabara ya Nendeni na Amani maarufu kama barabara ya Jimboni ambayo ina bilioni 2.6. Lakini pia kuna maabara katika sekondari yetu ya Karangarara ambayo imo kwenye mtaa huu wa Moringe. Tumeweza kukamilisha mfumo wa gesi pamoja na maji. Kwa hiyo wanafunzi wetu kwenye kipindi chetu hiki cha awamu ya tano, kwenye serikali ya awamu ya tano tumefanya vizuri. Kwa hiyo tumekamilisha ule mfumo wa maji na gesi. Lakini pia kuna madarasa manne pale tumejenga kwa Karangarara sekondari. Lakini pia kuna mradi ambao unaendelea, mradi wa uzio hapo Karangarara tayari umekwisha kuanza, tumeshakwisha kuweka bimu na uko kwenye asilimia kama 30. Lakini pia kuna barabara za vumbi ambazo ni kilomita kama kilomita 7 ambazo zipo kwenye mtaa wa Shilabela, 14 Kambarage na Moringe kwa sehemu. Lakini pia kuna mitaro baadhi yake tumekwisha kuanza, baadhi yake tumekwisha kuijenga. Hii yote tumefanya kwenye awamu yetu ya tano ambao ni serikali inayosimamiwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Lakini pia kuna barabara ambayo inatokezea 14 Kambarage unaenda Mwatulole ambapo barabara haikuwepo, na kama tunavyofahamu barabara hiyo hapo 14 Kambarage na Mwatulole kulikuwa hakuwezi kupitika, kulikuwa na mto. Kwa hiyo kuna barabara sasa unaweza ukapita 14 Kambarage, Mwatulole, ukaenda mpaka Shinde, Magogo. Lakini pia kuna shule ya 14 Kambarage pia ambapo tumejenga, ni shule mpya, shule ya msingi mpya tumejenga kwenye awamu yetu hii ya 5. Lakini pia kuna barabara ambayo inaanzia Reni Hoteli kuelekea Nyankumbu, ambapo palikuwa ni mbuga tu, hapakuwa na barabara hata kidogo, hata haikuwemo hata barabara kwa lugha nyingine watu wanasema mapanda, ambapo njia huwa wanapita watu kama njia ya asili haikuwepo kabisa. Ni barabara ambayo tumechana, kwa hiyo imeunganisha kati ya kata yetu ya Buhalahala na kata ya Nyankumbu. Lakini pia Mwatulole tunao barabara ya lami ambayo imeanzia barabara kuu kwenda shule ya msingi, tumejenga kwa kiwango cha lami. Lakini pia tunayo shule mpya, kwa maana ya kwamba shule ya form 5 na form 6 Mwatulole pale tumejenga mabweni mawili, kwa maana kwamba hosteli, lakini pia tumejenga madarasa matatu na matundu 6 ya vyoo. Kwa hiyo matarajio yetu kwamba ni shule hiyo kwamba mwaka kesho inaweza ikafunguliwa. Kwa hiyo inaweza ikaanza, ni shule mpya pia. Lakini hapo hapo tu Mwatulole Sekondari pia tumejenga madarasa 8, ikiwemo nguvu ya wananchi pamoja na mapato yetu ya ndani, lakini pia madarasa 4 kwa chanzo cha fedha ambayo ni P4R, yani kwamba lipa kwa matokeo. Lakini hapo hapo Mwatulole Sekondari pia tumepeleka mfumo wa, na tumepeleka maji kwa maana ya kwamba mtandao wa maji ya ziwa, lakini pia umeme ambao hakuwepo. Kwa hiyo na ndio maana unaweza kuona kwamba wanafunzi wameendelea kufanya vizuri. Mfumo wa maji pamoja na gesi kwenye maabara yetu Mwatulole Sekondari pale tumekwisha kukamilisha. Ndio maana umeona kama tumeweza kupata mpaka division 1 ya pointi 7 mwaka juzi tulikuwa nayo, hata mwaka huu pia division 1 ya pointi 9 tumekuwa nazo tena nyingi tu, ambapo ni shule ya kawaida, ambapo sio ukiangalia division 1 ya pointi 7 kwenye mwaka juzi kwenye nchi nzima, ikiwemo na shule zile za shule za watu binafsi hazizidi division 1 ya pointi 7 hazizidi hata 20, haziwezi kufika, lakini ilikuwepo pale Mwatulole Sekondari. Yeah. Kwa hiyo uone namna gani vile ambavyo baada ya kuwa tumerekebisha nani ukamilishaji wa zile maabara, wanafunzi wetu wamefanya vizuri sana. Lakini pia tumejenga shule mpya, shule mpya ya nguzo mbili ambayo tumejenga madarasa 10 na matundu 20 ya vyoo, lakini pia kisima cha maji pale tumekamilisha. Lakini pia Mwatulole shule ya msingi pia tumejenga madarasa manane. Pia kuna madarasa mawili ikiwemo nguvu pia ya nguvu ya wananchi. Lakini pia hapo hapo kwenye upande wa sekta elimu kuna vitabu vya ziada na kiada pia, kwamba tumetoka kwenye uwiano kati ya wanafunzi sita kushare kitabu kimoja. Sasa tuko kwenye uwiano wa kitabu kimoja wanashare wanafunzi watatu au wawili. Kwa hiyo uone namna gani vile ambavyo tumefanya vizuri kwenye nyanja ile ya elimu pia. Lakini pia tumejenga barabara ambayo ipo Buhalahala kuelekea nani Kakonda, ipo pale Buhalahala GPH. Barabara hiyo ni aliwahi kupita pale Mwalimu Nyerere, kwa hiyo ilikuwa kama tu njia ya kawaida, lakini ilikuwa haijawahi kulimwa hata kidogo. Mwalimu Nyerere aliwahi kwenda kufungua kule shamba la pamba kule Nyanza, lakini kwa awamu hii ya tano sisi tumetengeneza barabara lina karavati na kila kitu, ukipita pale unatokezea Kasama. Kwa hiyo uone namna gani vile ambavyo tumefanya. Lakini pale Buhalahala pia kuna majengo ambayo pia yalizuliwa.